Harambee, harambee mama harambee. Harambee, harambee mama harambee. Harambee, mama harambee. Harambee, mama harambee. Haram, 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 harambee.
Kaole oye! Shina Balozi namba 8 oye!
Wapinzani, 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 wapinzani. CCM.
Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili linalotendeka leo lenye faida kubwa kwa jamii ya Bagamoyo hususan Kaole ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kwa wananchi wa kitongoji cha Madukani, Shauri Moyo na Miti Mingi ambao ni wanufaika wakuu wa shina hili linalozinduliwa leo. Lakini zaidi ni washukuru wananchi wenzangu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mliojitokeza katika hafla hii. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, mimi ni washukuru wananchi wenzangu wa Kaole. Wamenipa ushirikiano mkubwa katika kipindi changu cha utawala. Lakini pia upatikanaji wangu kama diwani Kaole na mchango mkubwa. Kama nitafanya vizuri nitakuwa nimewaheshimisha Kaole, na nikikosea nitakuwa nimewatia aibu Kaole. Imani yangu kwao ni kuyatenda yale ambayo waliniamini kuyafanya. Nitahakikisha nashirikiana nao mchana, nashirikiana nao usiku kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Chama cha Mapinduzi tawi la Kaole limezinduliwa tarehe 28 mwezi wa 5 2024 na mwenyekiti wa CCM wilaya Bagamoyo ndugu Abdul Rashidi Zaolo.
Shina namba 8 oye! Nani kama CCM? Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nimalizia hapa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini vile vile nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya siasa kwa kuchagua mimi kwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa shina hili namba 8. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani, hongera sana, umeweza kujibu vizuri sana maswali na risala ambayo mimi nimesomewa. Hakika Mheshimiwa Diwani umefanya kazi nzuri, mwenezi amesema, lakini niseme mbele ya umati huu na katika shina hili, diwani unatosha nchi na baki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunahitaji viongozi, haya maneno wanasema sana na watu wanatafsiri vinginevyo. CCM inahitaji viongozi wachapa kazi. Kama kuna eneo mwenzenu anachapa kazi, wewe mwingine wa nini? Mpeni nguvu, mpeni ushirikiano, mchagueni ili akaendeleze mema anayofanya katika kata yake. Lakini hatuzuii kwamba mtu asije kugombea. Lakini tunasema wazi wazi kwamba utekelezaji wa ilani uliotukuka ndani ya kata Dunda, Mheshimiwa Diwani umefanya kwa vigezo, hongera sana na Mungu akubariki sana kabisa kazi hiyo.
Kwa majina naitwa Amili Mpwimbwi, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Dunda, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Kama mnavyoona, kwa lengo kubwa tulikuwa tupo katika uzinduzi wa shina namba 8 la Chama cha Mapinduzi liliopo katika kitongoji cha Madukani, kanda ya Kaole, kata ya Dunda. Lengo kubwa la uzinduzi wa shina hili ni kuwaweka pamoja wanachama wa Chama cha Mapinduzi kama ilivyokuwa kanuni zetu za uanzishwaji wa mashina, matawi na kata na nafasi zingine katika ngazi za kiutawala za Chama cha Mapinduzi. Kikubwa pale ni tumezindua shina namba 8 katika balozi pia namba 8 katika eneo letu lile la Kaole. Kabla ya pale kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinawakabili wananchi wa eneo lile, lakini kwa kupitia utekelezaji wa ilani na uwezeshwaji uliofanyika katika kutatua baadhi ya changamoto katika eneo lile, Basi imewawiwa wananchi wa eneo lile kuona wana kila sababu ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kuongeza wigo, na wakaamua kujiorganize na kutengeneza shina lao watambulike rasmi kama ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia shina namba 8. Kwa hiyo hii yote tunaipongeza serikali yetu kwa jitihada za kusikia vilio na utatuzi kupitia ofisi ya kata ya Dunda chini yangu mimi kama diwani, lakini pia wenye viti wangu wa serikali za vitongoji, chama changu cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya shina, tawi, kata mpaka wilaya na mkoa, kwa yote ambayo tunayafanya pamoja na taifa chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme ni siku ya sherehe kwetu kwa sababu lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola, na huwezi kushika dola kama huna mtaji. Kwa hiyo leo tunaweza kusema tumevuna mtaji mkubwa kutoka sehemu ya wananchi, tumeongeza jeshi la mama katika kukitetea chama na kuhakikisha inaisimamia serikali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Sisco Isa Tekero, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Dunda, wilaya hii ya Bagamoyo. Leo tuko na tukio kubwa sana la uzinduzi wa shina kwenye tawi letu la Kaole, shina namba 8. Na kwa sababu tu katika mkati huo, unajua kipindi hiki tunaelekea kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa mwaka huu 2024. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya kwenda kuitafuta sasa serikali. Na unajua sisi mtaji wa chama ni wanachama. Kwa hiyo tuliopata idadi kubwa kwenye matawi yetu haya, tuna matawi 7 kwa ujumla. Lakini kwenye kata hii ya Dunda kwa ujumla kama msemaji wa chama tuna matawi 88. Na ile tawi tulizindua leo lile ilikuwa tawi la 89. Kwa tumeongeza namba kubwa, lakini pia tumeongeza idadi ya wanachama. Wao wenyewe kwa na wanachama 30 na leo kwa na mahitaji ya kutafuta kadi mpya, kadi 45. Kwa tumeongeza namba hiyo, lakini tunaelekea zaidi na zaidi ili kwa ajili ya sasa ya kwenda kuhakikisha tunajipangaje kuhakikisha tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kenya kwenye uchaguzi kipindi hiki 2024 tuhakikishe chama chetu hiki kinaendelea kushika dola kwa kauli ya Mama Samia, kazi kubwa anayofanya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, lakini kwa wasaidizi wake kwa Mheshimiwa diwani na wenyeviti wake wa serikali ya vitongoji. Kama ulivyoona kwenye kata yangu ya Dunda tuna vitongoji 16. Katika vitongoji hivi 16 na pale tuliweza kuambia kama sasa kipindi hiki nataka tushikamane, tutengeneze chama kimoja cha wanachama wote ili tushirikiane katika chaguzi hizo za serikali za mitaa mwaka huu 2024. Na sisi tulivyojipanga na utaratibu wetu dhidi ya chama chetu ngazi ya kata, tumejipanga vizuri kati ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu, sekretarieti ya halmashauri kuu, lakini mkutano mkuu tunakwenda kwenye mkutano mmoja mkubwa sana tutakaofanya pale Dunda siku ya mwaka huu. Lakini pia tutakuwa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi katika mwezi huu wa 6 kuendelea mwezi wa 7. Ili kwa ajili sasa kuwapa misingi wajumbe wa mkutano mkuu yaliyofanyika, ili wao wakirudi kwenye jamii kwenda kuyafanya yale mambo sasa, kwenda kuwashawishi wapiga kura, ili tuhakikishe katika vitongoji hivi 16 akipotea hata kimoja, vitongoji vyote vitabaki kurudi kwenye ngome ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Alhaji Abdul Sharif Zahoro. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema, lakini vile leo tulikuwa katika uzinduzi wa shina namba 8 katika tawi la Kaole. Lengo la hafla ya leo ya uzinduzi huu ni kuzindua shina hili kwa sababu ya kukijenga chama chetu. Tunapozindua mashina haya unaongezeka idadi ya wanachama ndani ya kata yetu, tunaongezeka idadi ya wanachama ndani ya wilaya yetu. Kwa hivyo leo kata ya Dunda na tawi la Kaole limezindua shina namba 8 na limeongeza wanachama. Huu ni uhai wa chama chetu. Kwa maana leo uhai wa chama chetu umeongezeka. Nitoa wito kwa kata zote na matawi yote wafanya harakati za kuzindua mashine ya keketo, kwa sababu uzinduzi wa mashine haya ni ongezekaji wa wanachama ndani ya wilaya yetu, ndani ya kata yetu na katika matawi husika. Kwa hivyo leo nimeenda kutimiza moja wajibu wa chama chetu kuzindua shina hili kwenda kuongeza wanachama ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Natoa wito kwa wilaya nzima basi sasa muda wa kufungua mashina haya ya kereketwa ya chama chetu, mashina ya mabalozi namba 8 na mengine sehemu nyingine yaende kwa kasi kubwa sana, kwa sababu kukithiri kwa mashina haya ni kuongezeka kwa wanachama ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Kwa hivyo natoa wito kama kitu sehemu ya Bagamoyo, kwa kata zingine, matawi mengine wafanye kama hawa walifanya hapa Kaole. Asante sana.